Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Ayo Tandi, Tandi, Tandi.
Baby, I'm home.
Nakuja.
Mbona pendeza hivyo? Unaenda wapi?
Kaka amenipigia simu anataka kuonana na mimi.
Okay.
Sasa nikaona ni vyema niende kukutambulisha na wewe.
Sasa ungeniambia mapema nijiandae hivi.
Ujiandae kazi gani Lilian? Mbona uko sawa tu? Alafu hauna haja ya kupania sana wakati tunapoelekea ni nyumbani. Twenzetu bwana, alafu leo tukirudi nataka milio ya kasuku isikike sana.
Baby, lakini still I'm not comfortable nikienda hivi.
Uko sawa Lilian. Mimi uniamini?
I trust you.
Sasa twenzetu basi.
Mom, is this right?
Of course, yes, it is. You have to keep on doing this again and again. You have to speak perfectly what you write and what you read, okay? Shemeji, karibu sana Jordan.
Naam. Asante sana.
Uncle Jordan, I miss you big time.
Nimekumisi pia. Unaendeleaje na masomo?
I'm good, but why can't you speak English?
Kwa sababu nataka na wewe uzoe kuongea lugha ya taifa. Kaka, shikamoo.
Marhaba bwana. Karibu.
Asante sana.
Marhaba. Basi.
Asante.
Nilikuwa na assignment kidogo hapa ila nitai hold on kwa ajili yenu.
Mimi najua kaka kwamba ukitoka kazi unaacha kila kitu huko huko.
Hapana, imekuwa ni mazoea yangu kwamba kila ninaporudi huwa namalizia kazi zangu kwanza na ndipo naingia kwenye mambo ya nyumbani.
Lilian, this is the first time I'm meeting you, right?
Yeah.
Lakini Jordan amekuwa akikuzungumzia sana.
Yeah, najua maana hata yeye mwenyewe alikuwa akizungumzia sana kuhusu nyinyi, anaongelea kuhusu familia yake, kaka na watoto. Kwa hiyo nimefurahi sana leo kuja kuwaona.
Anyways, karibu sana. Yaani hapa hata kama Jordan hayupo, you're most welcome.
Thank you very much.
Ni Lilian bila shaka.
Yeah, kabisa.
Nimefurahi sana leo kukuona.
Asante sana hata mimi.
Na imekuwa bahati sana leo tumekutana.
Ni kweli na mimi nimefurahi sana kufika hapa maana Jordan siku zote anakuwa akiongelea tu familia lakini nilikuwa sijawahi kuja kuwatembelea.
Okay. Na lengo la kumuita Jordan na kumtaka mje pamoja, nataka kujua hatima ndoa yenu. Maana najua mnaishi pamoja zaidi ya mwaka sasa. Kama kazi nzuri nyote wawili mnazo, sasa tatizo liko wapi hapo?
Nadhani kaka muda bado.
Muda wa nini jamani? Eh? Maisha ni haya haya. Mnajua msije kuwa kama mimi, nakuja kupata mtoto tayari na umri umeshasogea. Chukueni hatua mapema.
Sawa kaka, tutalifanyia kazi.
Hello? Yeah, Gaspar. Kwani kuna jambo muhimu sana mpaka nije sasa hivi? Okay, sawa. Lilian, Gaspar kaniita hapa, kuna mzigo wangu anataka kunipa. Sasa wewe naomba ubaki hapa uendelee kuzungumza na kaka. Kama dakika 20 hivi nitakuja kukuchukua.
Si unajua nimetoka kazini. Kwa hiyo kwa nini tusiende wote alafu tutapanga muda sahihi wa kuja kumtembelea kaka.
Okay, sawa. Sasa kaka, huo mjadala wako kwa sasa hivi naomba ufunge kidogo. Tutakuja kuzungumza siku nyingine.
Yeah.
Yeah.
Ni sawa, ila kama mna kila kitu, mna kazi zenu, mna nyumba ya kuishi, lifikirieni sana hili swala.
Hamna neno shemeji, tutalifanyia kazi.
Okay kaka, basi mbaki salama.
Okay.
Haya, asante.
Aya, asante kaka, nashukuru sana kukuona.
Haya, asante.
Haya. Kwaheri, eh? Shemeji, tutawasiliana. Kaka, tutawasiliana basi.
Haya, asante.
Haya, hamna shida.
Okay, bye jamani. Bye.
Jordan.
Habari ndugu yangu.
Safi.
I say, yani nilikuwa na brother, nilikuwa na kikao naye muhimu sana sana sana. Yaani ingekuwa mtu mwingine kaniita, ningemwambia tufanye kesho.
Asa mimi ningekushangaa sana. Kesho wakati nimekuambia nina mzigo wako. Haya, hii hapa cheki yako kama tulivyokubaliana.
Okay.
Jordan, kwa kweli wewe ni mwandishi mzuri sana wa project. Nafurahi ninapofanya kazi na wewe. Kila ninapokupa kazi, unaniletea majibu ambayo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akachomolea.
Bwana, shukuru sana kwa pongezi zako, lakini usinisifie sana nisije karibu kazi zingine ukinipa bwana.
Kuharibu hapana.
Naam.
Sidhani, kwa sababu naamini unaipenda sana kazi yako. Na ndio maana kila mara inakuwa bora. And kuna kitu nakifikiria.
Naam.
Nadhani subiri kwanza, kishakaa sawa sawa nitakwambia tu.
Je, huwezi kunidokeza kidogo?
Hapana. Kwa sasa acha iendelee kubaki kuwa hivyo. Maana yake nahofia hapa. Sisi watu wazima unajua.
Yeah.
Nisije nikaja nikakwambia kitu afu baadaye kisitimie, kaanza kuona huyo jamaa kumbe muongo. Sawa kaka.
Sawa sawa.
Yeah, kikishakaa vizuri tu nitakucheki, nitakwambia.
Basi hamna shida, wacha nikuache uendelee na kazi zako.
Asante sana bwana.
Asante sana kiongozi.
Kazi njema nawe.
Na wewe pia.
Haya.
Okay.
Baby, unakumbuka asubuhi nimekuambia kuna kitu nataka tuongee?
Ndio.
Nilikuwa nafikiria kwa nini usitafute proper job?
Proper job?
Yes.
Una maana gani?
Au utafute kazi kabisa ya kueleweka. Yaani tukiachana na hii sio unaandaa project, unaandikia watu project. Mimi kwangu naona haina tija. Especially ukiangalia tunataka kuingia kwenye majukumu ya familia. Eh? Lakini cha kushangaza pia umemdanganya kakako kwamba tayari sijui umeshapata kazi, mpaka sasa hivi wanatusukuma kuingia kwenye ndoa. Wewe unafikiria itakuwaje?
Hebu nikuulize swali Lilian. Hiyo unayoiita proper job hiyo ina tofauti gani na kazi unazofanya mimi? Kama pesa nyinyi mnapata, mimi napata pia. Wala hakuna tofauti yoyote ile.
Sijaongelea mambo ya utofauti. Lakini pia ukitaka utofauti, utofauti upo. Eh? Unajua ukiwa na kazi, ajira kamili yani. Unakuwa uko na security.
Security. Basi kama shida ni security, ni bora niende jela, maanake huko kuna uhakika wa security kuliko hata Ikulu. Wala una pressure ya kula wala pa kulala.
Baby. Hivi ukoje lakini? Unajua mimi mwenzako naongea na wewe niko serious eh?
Ndio nasema huko hakuna pressure, uwazi pakula wala pakulala.
Haya basi tuachane na hayo mambo, tuongee tu mambo mengine.
Vipi? Mbona unarudi saa hizi? Alafu mbona kama hauko sawa?
Mambo sio mazuri kazini. Nimetakiwa kustaafu. Na pengine mambo yanaweza kuwa mabaya zaidi.
Mbona sielewi? Imekuwaje mpaka jambo hilo likakutokea wewe?
Ni hadithi ndefu. Kuna mambo ambayo nilikuwa sijakwambia. Kuna wakati katika kitengo changu palitokea na upotevu mkubwa wa fedha, na mimi kama mkuu wa kitengo nilishindwa kuchukua hatua kwa wahusika.
Sasa kama wahusika wapo, imekuwaje mpaka janga hilo likakutokea wewe?
Nawajibishwa kwa kuwa nimeshindwa kuwajibika. I think you know about accountability. That's what they did. Hiyo ni barua kutoka kwa mkurugenzi na ni confidential. Inanitaka niandike barua ya kuomba kustaafu, na amefanya hivyo kwa kunilinda tu.
Unavyosema mambo yanaweza yakawa mabaya zaidi unamaanisha nini? Manake hapa sioni sehemu yoyote inavyosema hivyo.
Inawezekana ukawepo uchunguzi na ninaweza nikajumuishwa katika kesi. Hapa nilipokuwa njiani nilikuwa nafikiria kufuata ushauri wa mkurugenzi. Hakuna jinsi, mke wangu.
Nimekuelewa Mr. Gustav. Actually sitaki kutia neno lolote juu ya maamuzi yako binafsi. Ila tu Nina wasiwasi na kule unakoenda. Sijui kama utapata shule sahihi kwa Sharon.
Sina namna. Lazima mtoto nimhamishe kwa sababu sisi tunaondoka.
Nimekuelewa, ila nazungumzia maendeleo ya Sharon. Sharon ana maendeleo mazuri sana akiwa hapa. Don't you think of any other option ili aendelee kubaki hapa, eh?
Kwa sasa I don't have an option zaidi ya kuondoka hapa jijini. Yeah.
Nina maana ya kwamba kutafuta hostel nzuri ili tu upate kumweka akaendelea kubaki, eh?
Unajua mimi sio muumini wa mtoto kulelewa nje ya mazingira ya familia. Yeah.
Okay, tuseme wewe hauna hata ndugu mwenye familia yake ambaye unaweza ukamwacha pale. Nasisitiza kwa sababu ya maendeleo ya mtoto. Mtoto kama Sharon ambaye tayari yupo darasa la 7, kumhamisha shule kumpeleka shule nyingine, endapo atakutana na mtaala tofauti, utakuwa unamchanganya sana. Think of it. Eh?
Yeah. Kuna mtu mmoja ambaye kama atanielewa ndiye pekee ninaweza kumwachia mwanangu. Yeah.
Okay.
We dada. We dada wewe. Nakuuliza, wewe ndo mwanamke wake Jordan?
Ndio, ni mimi. We ni nani? Yaani unataka nini?
Kukujibu au kutokukujibu yote sawa. Umenisikia? Kukujibu au kutokukujibu yote sawa. Sasa basi, kama wewe ndo mwanamke wake, mzigo wenu huo, mwingine atakujibu mwenyewe.
Dada, subiri kwanza. Mbona sikuelewi? Wewe unaniambia huyu mzigo wake Jordan kivipi wakati namuona huyu ni mtu?
Unataka kujua? Nakuuliza, unataka kujua? Basi huyu ndio mwanae. Kamtelekeza, kaniachia peke yangu, nimemlea mwenyewe. Umenisikia? Sasa hivi nimechoka. Nikikwambia nimechoka, nimechoka. Majibu utayapata kwake. Kula unapenda, si ndio? Kama unapenda kula, penda na kulea.
Kwa hiyo tunaingia ndani.
Kelele!
Usijali mume wangu. Afu isitoshe haya mambo ni ya mapito tu. Mimi na uhakika yataisha na tutayasahau.
Chooni wapi nataka kwenda kujisaidia?
Unamshangaa ama? Eh? Macho yako yanaonyesha wazi kwamba hakuna kitu ambacho umesingiziwa. Huyu mtoto ni wako Jordan.
Mimi sirudi nyuma. Yaani sirudi nyuma tena. Nimekuletea mwanao, ni jukumu lako kukaa naye.
Unanidanganya mimi kwamba unataka kuanzisha familia yako, tayari una familia yako.
Hebu weka pointi sawa sawa nikuelewe. Hii ina maana gani?
Maana yangu ni hii kaka.
Siko kwenye mood ya kuongea. Kwa siwezi kuongea. Nikiwa tayari nitaongea.
Anyway, jamani ndugu zangu, nisiwakwaze. Naomba mnipe wiki hizi, wiki mbili tu nitakuja kumchukua na pesa matumizi nitakuwa naleta.
Hivyo mwanaume unajielewa? Nakuuliza, unajielewa?
Ayo tani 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 tani. Ayo tani tani tani.